Bana, big time sana kwa yote yule ambaye amepata time ya kuitizama Mnazi TV, na kama bado hujafanya hivyo, ni kwa mara ya kwanza umekutana nayo, basi shout out sana kwako. Lakini point ya msingi ni ku make sure kwamba una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia vile vile una comment na una share na washikaji wengine waweze kupata information kutokea town ya Arusha, Tanzania. As usual, hii ni Mnazi TV na sisi tunatokea town ya Arusha, Tanzania, na leo tuko na malegendary wa A Town ya Arusha hapa ambapo sisi tunatokea. Niko na Odinali ODii Jambo, ni aje brother? Pamoja, we good?
Oji oji.
Harakati vipi?
Ase ile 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 ndugu yangu.
Hali ya hewa kama hii, mvua mvua jinsi ambavyo zinanyesha hapa town mida kama hii, unafikiri imebadilisha kitu gani ama imeleta kitu gani cha kitofauti?
Kitu cha kitofauti ni kwenye mavazi kwanza. Mavazi yamechange, umejua?
Yeah.
Makoti makubwa nini, ile town yani ile kichuga kama zamani. Kwa hiyo unakuta machalio wamepiga maboshori, makoti makubwa, kwa hiyo Arusha imekuwa kama zamani tena.
Ndio.
Yo.
Okay, ni mwaka 2024 Arusha imekuwa tofauti sana. Kwanza tuko na mkuu wa mkoa mpya. Unafahamu kuhusiana na hiyo?
Nafahamu sana mzee mzima tena, Makonda.
Yeah.
Makondachi wana noma.
Kweli, na tukikumbuka kipindi cha nyuma wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia alishawahi kuwa mlezi wa WCB. Ni mtu ambaye yuko karibu sana na harakati za mziki. Ujio wake hapa Arusha unafikiri unaleta picha gani kwa wasanii ama mmepata matumaini gani ama mnaona kitu gani ambacho kinakuja kwenye future kwa uwepo wake?
Kwanza utaleta chachu kwenye mziki kwa sababu unajua tumeshamwangalia hata akiwa Bongo vile alivyokuwa na support kama ulivyosema WCB vile ana support wakina Mondi wakina nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza anapenda mziki, ni mheshimiwa ambaye anapenda mziki. Kwa hiyo hii hapa ni furaha sana kwetu wasanii wa Arusha kwa sababu tumempata mtu anayependa mziki. Kwa hiyo movement za mziki nahisi zitaenda vizuri. Yeah.
Kitu gani cha kwanza kabisa ulikuwa unatamani kumuona mkuu wa mkoa akikitendea kazi kwenye upande wa sanaa ya hapa town?
Ya iki cha kwanza ni mikopo kwa wasanii. Umeona? Unajua si wasanii tunafanya music lakini pia kuna biashara huwa tunafanya, tuna ndoto zetu nyingine tofauti na music, kuna maisha pia, umeona? Kwa hiyo kwenye swala zima la mikopo pale katika afisa utamaduni pale watuwekee na sisi wasanii mikopo yetu ipatikane kiurahisi, tuweze kufanya movement zetu za kibiashara na movement nyingine za mziki. So kwenye swala la kwanza nilikuwa namuomba mheshimiwa, yani atufikirie sana wasanii kwenye swala la mikopo, wasanii pia wapate mikopo yao. Na wasanii pia mnapochukua mkopo kwa mheshimiwa sio kwenda kufanyia mambo mengine tofauti. Umeona? Kama umekuja kwa nia kufanya biashara, kafanya biashara kweli na mheshimiwa aone umefanya biashara, azidi kupata mzuka na sisi azidi kupata moyo wa kutusaidia wasanii. So swala zima nalolipigania mimi, wasanii tuwekewe mikopo kwa sababu wasanii tuna ndoto kubwa. Wengine tunataka kuwa wafanyabiashara wakubwa kama wakina Fred Vunjabei, tunataka tuwe tuna maduka ya nguo makubwa. Mfano kama Jambo Squad sisi tuna print ma t-shirt, umeona? Tunaweza tukapata ofisi yetu kubwa sana tukaiongeza, maana tunafanya pia kwa kuungaunga ile kisela, lakini tukipata limkopo tunafungua likiwanda la ma t-shirt, tuna print ma t-shirt pale. Hii inakuwa ni yente, mambo yanaenda kirahisi yakinyooka.
Okay, pamoja. Umeizungumzia Jambo Squad mwaka 2024 huu hapa. Speaking of Jambo Squad, kitu gani ambacho kinaendelea?
Ni kitu poa tu kinaendelea. Kwanza Jambo Squad tunakuja tu vizuri na tuna project zetu mpya zinafata. Tuliachia album ilikuwa ina nyimbo kama 42. Umeona tuliingia kwenye maktaba yetu kusafisha kabisa ili tuanze upya. So tumeanza upya na ni mtiririko tu, yani mangoma yapo mapya tumeyatengeneza katika kiwango cha hali ya juu na pia tumeuboresha mziki wetu zaidi. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa kwa Jambo Squad na utofauti pia.
Okay, Odi tunakufahamu kama msanii lakini pia vile vile tunakufahamu kama mfanyabiashara. Kwenye upande wa wasanii tumekuona kwenye movie, tumekuona kwenye mziki pia vile vile. Lakini kwenye movie kama umemute hivi ama umepoa kidogo, vipi kuhusiana na harakati za movie?
Hapa katikati nilikuwa niko busy sana na project za Jambo Squad. Ikafikia mahali tuka mute kidogo. Sasa hivi niko busy na project zangu, kama nimeachia solo project yangu. Kwa hiyo kila jambo linaenda kwa mipango yake, na sio kama nimemute nimeacha, hapana. Hata juzi amenipigia Ras wa Bongo Hood. Unajua Bongo Hood mimi nafanya kitu ambacho nakipenda. Bongo Hood wana nikifikaga Dawa wanapendaga sana kuniita kwenye movie zao. Mfano kuna movie yetu moja na Bongo Hood inaitwa Kichwa cha Genge. Tumefanya na Bongo Hood inaitwa Kichwa cha Genge. Kwa hiyo hata juzi amenipigia rasi akaniambia vipi uko da nini? Najua kuna kitu kipi alikuwa anakifanya, lakini salute sana kwa Rasi kwa kunisupport OD, kwa kugundua kitu ninachokipenda. Pia na movie yangu inaitwa Siri na ile ina series. So itaendelea ile tumefikia, ukiangalia ukiingia ODII Jambo kaitafuta ile movie YouTube inaitwa Siri, unaona kabisa inahitaji muendelezo. Kwa hiyo muendelezo utaendelea, ni vile tunaweka mipango sawa na ile movement. Mimi sina management, huwa nafanya na washikaji zangu kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe. Kwa hiyo najikusanya tena, mambo yataendelea.
Unahisi kwamba iko na impact kwenye mziki wako, hizi kazi nyingine za kisanaa ambazo unazifanya, tukizungumzia kama movie imekuletea impact gani? Watu wanakuambia nini? Comment za watu ama reaction yao kutokana nayo kuact inakuwa ni ipi?
Kiukweli kwa sasa hivi impact sijaiona, lakini mimi nafanya for future. Umeona, najua baadaye itaniletea mafanikio kwa sababu ni kitu nachokipenda na malengo nacho. Kwa hiyo nakifanya taratibu, nafikiri baadaye hapo mbele mafanikio yake yataonekana tu.
Wewe unafikiri soko la movie ama watu wa movie wanakwama wapi kuweza kupata maokoto yao ama kuwafikia watu kama jinsi ambavyo watu wa music ambavyo wamekuwa wakifanya? Kwa sababu wewe uko kwenye kategori zote mbili, unafanya music lakini pia vile vile umekuwa ukifanya na movie.
Sijajua sana wanakwama wapi, lakini mimi naona movie inalipa kama ukifanya kwa viwango vya juu, ukatumia vifaa vizuri, ikawa ina quality, unaweza ukacheki hata ma DSTV uko wapi wakacheza movie na ukawa unalipwa. Kwa hiyo na hata hizi movie unazoziona hizi wasanii wanalipwa tu vizuri. Kwa hiyo sijui sasa wanakwama wapi, labda ufanye low quality au kiwango cha hali ya chini, labda ndio inaweza ikakukwamisha.
Okay, turudi kwenye music kidogo. Tuligusia album ya Jambo Squad ambayo ilitoka mwaka jana. Mapokeo ya album kwa upande wa Arusha kwanza hapa nyumbani yamekuwaje, lakini pia vile vile upande wa Tanzania kwa ujumla?
Mapokeo ya album yanaenda taratibu, lakini unajua yanahitaji maduka ya mziki. Umeona, si Jambo Squad tulikuwa tuko kwenye maduka ya mziki, lakini sasa hivi tuko kwenye maduka ya mziki. Kwa hiyo albamu yetu mapokeo yake ni mazuri, inafanya vizuri tu. Ukiingia ma Audiomack huko, ukiingia ma Boomplay, wewe andika tu nani Jambo Squad Wasumbufu, itakuja pale, utaona album full package tumekuwekea mzigo pale. Kwa hiyo tuendelee kubang na albamu ya Jambo Squad, hamna kwere.
Okay, fine. Na kwa wale ambao wanaitazamia Jambo Squad kutokea Arusha kwamba wanaitarajia iendelee kufanya mambo makubwa, wanaitarajia Jambo Squad iendelee kwa juu, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia ama unachoweza kuahidi kwa mwaka 2024 ambacho mmejipanga nacho kuja nacho as a comeback?
Cha kuambia ni kwamba mziki wetu tumeuboresha. Kama nilivyokuambia, tumeachia ngoma zote, yani pale store tumetoa ngoma zote, tumeanza upya. Kwa hiyo ngoma zote ni za kipindi hichi na ni za kisasa zaidi. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa kutoka kwa Jambo Squad. Tumekuja tena, we back again.
Kitu gani ambacho unaweza kutuambia ukatuthibitishia kwamba Jambo Squad iko pamoja? Kwa sababu kipindi cha nyuma tulisikia kuna tofauti zilitokea kwenye moja na mbili, lakini sasa hivi Watanzania ama mtazamaji anayekutizama kupitia Mnazi TV anataka kufahamu kwamba Jambo Squad iko pamoja, bam, tuko naye hata kama japokuwa yuko mbali kidogo, vitu kama hizi.
Jambo Squad iko pamoja. Unajua mikwaruzano ni kitu ambacho kinatokeaga kwa kila mtu, umeelewa? Na we Ghost unafanya kazi triple, umeona? Unafanya kazi Mnazi. Unakutana na watu na wafanyakazi wenzako, hamwezi kuishi miaka yote msipishane. Kunatokeaga kuna kupishana. So watu watoe tu wasiwasi na Jambo Squad. Sisi tuko fresh, tunaendelea poa. Niga ni chali yangu, ana noma, ana kwere na mtu. Niga akikasirika mimi namjua, akiwa na hasira namjua ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokifanya ni kujishusha tu ili maisha yaendelee na movement ziendelee za Jambo Squad. Na hata mimi nikiwa na hasira najua chali yangu ana hasira hapa. So mimi nampa tu muda, hasira zake zinakuwa zimeisha na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi Niga ni mwanangu, ni chali yangu, na hata yale maneno aliyoyaongea mimi sikuyabeba moyoni wala hata sikuweka kwenye moyo wangu, kwa sababu namjua ndugu yangu ndo ni mtu wa hasira. Umesikia? Yeah. Namjua Niga ni mtu wa hasira. Kwa hiyo hadi kufikia hapa tunaipeperusha bendera ya Jambo Squad hadi kufikia mpaka hapa hivi. Tunavumiliana. Na mimi na mapungufu yangu pia ananivumilia. Umeona? Yeah. Na yeye pia Anakuaga nimeshamsoma ndugu yangu ni mtu wa hasira, kwa hiyo namwacha ana cool. Akisha cool tunaongea na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni chali yangu ana noma, respect sana kwa chali, chali mtoto wa bibi, one love maniga.
That's what's up. Hiyo ni love kutokea town inaitwa Gachuga Love. Okay, tukiwa tunamalizia malizia. Vipi kuhusiana na michakato ya familia?
Michakato ya familia imekaa vizuri, tunamshukuru Mungu, watoto wanaenda shule, watoto wanapata riziki.
Yule chali yako sasa atakuwa amekuwa mkubwa sana.
Chris ni mkubwa sasa hivi ana miaka 13.
13.
Yo, yo.
No, maongea.
13. Asante, asante mwanangu.
Hatari.
Tushakuwa mafadha, unajua inabidi tupambane, tushakuwa mafadha.
Anavyozidi kukua siku baada ya siku pale nyumbani, ukiwa unamwangalia ama ukiwa unamuona ama ukiwa unapata time ya kuonana naye, kitu gani ambacho unakiona kwake alafu unaamini kabisa hichi ni kitu chako ambacho ulikuwaga nacho?
Chris ni mkimya sana. Akiwa na mimi design fulani ananiektia sijui, yani anakuwa ni mpole sana. Kwa hiyo kumsomaga, ila kuna vimaswali maswali namuuliza na njibu, lakini yeye anapendaga kuniambia mimi nataka niwe mwanajeshi.
Na wewe unaonaje mtoto wako anapokuambia nataka kuwa
Mwanajeshi yule jomba, bana ni wambuzi sana.
Okay. Tuzungumzie pia kwenye masuala ya mahusiano kidogo, tuachane na masuala ya music. Kwenye mahusiano sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba vijana wa siku hizi wanapenda kulelewa na nini, vijana wa siku hizi wanapenda wazungu, vitu kama hizo. Tena kwa sisi ambao tunatokea Arusha kama tumekuwa target sana. Wewe comment yako kuhusiana na hiyo ni vipi? Na pia vile vile uko na rasta, sababu watu wenye rasta kama ndo mmewekwa target sana kwenye upande huu.
Yeah, man. Acha walelewe kama unapenda kulelewa, umeona? Kama ulilelewa na mama yako tangia tumboni hadi amekuzaa, kwa nini mwanamke asikulee? Kama akupendi akulei, mnaleana. Yaani ukiona watu wamekaa ndani kwa pamoja, ujue kuna design wanaelewana. Unaweza ukaona mtu analelewa kumbe yeye ndo anamlea mwenzake, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni upendo, kuishi kwa amani, umeona, kujenga familia, peace. Hakuna cha kulelewa wala cha nini, kuishi kwa pamoja. Yo.
Kwa hiyo ni fresh.
Fresh yani kulelewa, mimi sijaelewa maana kulelewa. Maana kulelewa ni kushirikiana.
Wanasema mtoto wa kiume anakuwa yuko nyumbani anahudumiwa sana na mama.
Ukianza kusema hivyo utaanza kuwasema na ndugu zetu ambao wameenda hata Marekani, wanapiga picha, wanapika, wamebeba watoto, utasema wanalelewa, lakini ni kupambana. Umeona, cha msingi ni kupambana, kucheki future. Unapokuwa na mwanamke, hakikisha wewe unajishughulisha na yeye anajishughulisha pia. Kazi za nyumbani ni kawaida kusaidiana. Yo. Yeah.
Okay, we kama msanii vile vile kama kioo cha jamii ama mtu maarufu sana hapa Arusha, ushakutana na matukio mengi lakini bado unaendelea kusimamia hapo matukio kwa upande wa wasichana. Tukio lipi ambalo unalikumbuka kwenye maisha yako ambalo ushawahi kufanyiwa na msichana unasema hutakaa ulisahau, hasa wakati wa mahusiano?
Katika mahusiano sijui kama kuna tukio baya ambalo nimewahi kufanyiwa. Mimi niko fresh tu na maisha yangu na mahusiano yangu ni fresh, lakini kuna changamoto za hapa na pale zinatokea. Kuna kipindi nilikuwa ni mtu wa maklabu sana, nilikuwa napenda kujichanganya klabu, umeona? Sisi tuna mafans kibao. Kuna siku nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya klabu moja iko hapo chini, sitahitaja jina. Tulikuwa tumeingia na machizi wangu wakina Manfewe, wakina Bam, wasumbufu, tuko pale Ndichi Majambo Squad, watoto wa bibi wote tumeingia kwa shangwe pale kubeng. Wakati tumefika pale yale mashangwe ya mashabiki, oh vipi Odi, ni aje ni aje, katika ni aje ni aje kweli. Kumbe kuna manzi moja alinitamani, umeona? Katika kunitamani yule manzi akanianzishia vurugu ambayo ilikuwa haina kichwa wala miguu, umeona? Alinimwagia nani na alinimwagia pombe akidai kwamba nimemkanyaga, nikamuomba sorry, lakini hakunielewa, akashika tena dread akawa ananivuta. Kiukweli roho iliniuma sana, nikampush. Kwa hiyo kumbe kumpush kwangu nimeshampa mchongo, umeona? Nilivyompa mchongo akaanza kuniperemba bana na kuniambia nimemkata, sijui tumemkata, sijui ng'ora, sijui tumefanyaje, mara nimepoteza sijui saa, sijui nini. Nikaja nikagundua yule manzi ni mtu ambao anachezesha na mapai.
No.
Yani ni manzi anakuja klabu afu anachezesha, machizi wake ni mapai. Kwa hiyo anachezesha zile, ukijaa tu ukiingia kilo unafanywa mtaji. Kwa hiyo unapuputishwa yani hayo manyoya, unapuputishwa magonjwa.
Kwa hiyo unataka kutuambia ukaingia kilo?
Mimi sijaingia kilo, mimi sio mshamba.
Ai, ai. Uliwezaje kumtoka kwenye situation kama hiyo?
Kwenye situation kama hiyo ni kwamba nilimplease tu, nikamwacha amekaa, nikaona ni uwaki mimi nikang'oa zangu.
Okay, ni kawaida sana unapokuja town. Hata mimi nimeshakutana na mitikasi kama hiyo pale napokuwa out. Tuzungumzie pia kuhusiana na mazingira. Mazingira yetu ya town sasa hivi kipindi hichi cha mvua mvua yamekuwa ya shida sana. Vipi kuhusiana na eneo ambalo unatokea?
Eneo ambalo natokea pia kuna
Na hizi mvua zimeshaleta madhara kwa watu wako wa karibu?
Kweli kuna madhara yametokea. Kuna chali yangu moja alikuja town akachelewa kurudi kidogo, ilipiga kubwa sana. Kwa kule anapokaa ni chini, alikuja akakuta kuku wake wanaelea, maskini ya Mungu yani. Ana banda lake la kuku ameliweka kwa nje hivi, ni mfugaji mjasiriamali, alikuta kuku zake zote zimekufa zimeelea, ni hasara kubwa. Kuku kama 10 hivi ni hasara kubwa, mayai nini. Kwa hiyo imeleta maafa makubwa pia, tukiachana na hizo tu imeua hadi watu kule, watoto wamekufa. Kwa hiyo ni so sad man.
Okay, kitu gani cha mwisho unachotaka kuambia watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Mnazi TV, lakini pia vile vile kuwakumbushia kuhusiana na track yetu mpya, track mpya sasa hivi ambayo inafanya poa sana?
Yeah man, tumejipata.
Tumejipata.
Yo. Cha kuambia ni kwamba nashukuru sana kwa support yao fans wangu, umeona. Nashukuru wote wanao support Jambo Squad, wanaomsupport ODI Jambo, salute. Tuko fresh yani, energy ya kutosha, kwa hiyo wasiwazi ni mtiririko, hizo mangoma zinakuja. Alafu kingine cha mwisho ni kwamba nimeachia ngoma yangu inaitwa Tumejipata. Ngoma inapatikana YouTube, audio YouTube kwa sasa hivi, ila kwenye maduka mengine ya muziki itakuja soon, ila kwa sasa hivi ni chekini YouTube, natumia ODI Jambo, inakuwa ni Yente.
Okay, na ngoma ni collab.
Niko labo, niko na machizi wangu Machege, niko na Fasafa C aka Chief Mufasa. Imefanyika pale Noisemaker, amefanya touch beat na vocal. Kuna chali yangu moja ni mbadi sana, ashawahi kufanya taarifa habari, anaitwa Major, sasa hivi anajiita Big Major, ndo kaua kile kioo pale. Bonge moja la kioo liko hapo YouTube.
Hatari sana. Eh bana, hii hapa ni Mnazi TV. Leo ilikuwa siku poa sana, tulikuwa na ODI Ordinary, ODI Jambo. Ngoma mpya hiyo hapo tumejipata, iko YouTube, kazi ni kwako kuisikiliza, lakini pia vile vile kuishare. Unaweza kushare hii interview na washikaji wengine, alafu wakawa wanapata taarifa na information kutokea hapa town ya Arusha, Tanzania. Kwa leo mimi sina la ziada, naitwa Chugan Savage. Bow.